Katika mitholojia za Kigiriki ni nchi pekee ambayo imeongoza kuwa na miungu mingi zaidi ambayo mpaka sasa mingine ipo imebaki katika historia. Sasa nataka nikujuze baadhi ya miungu ambayo ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi naomba tuzungumzie kuhusiana na mungu Iris, mungu wa upinde wa mvua ambaye alipatikana katika mitholojia ya Kigiriki. Basi hii nchi ndiyo inaongoza kuwa na miungu wengi sana. Huyu ni mungu wa kike anayeitwa Iris. Alielezea upinde wa mvua katika hadithi ya Ugiriki ya kale. Kazi nyingi za sanaa zinaonyesha kale katika mfumo wa upinde wa mvua nzuri au kama msichana mzuri sana. Alifunga mabawa mabegani mwake na kawaida alikuwa akibeba mtungi kwa mkono mmoja. Jina lake alichanganya maneno ya Kigiriki ya mjumbe na upinde wa mvua kuashiria jukumu lake la pande mbili. Lakini pia wakati mwingine wanasema huwa sehemu zingine humuonyesha kama mmoja wa wasaidizi wa mungu wa kike Hera. Yaani Hera hubeba vyama na anga. Naye huyu Hera tutakuja kumwongelea wakati mwingine, kwa sababu nimekuambia hivi ni nchi pekee tu ambayo inaongoza kuwa na miungu mingi sana duniani, yani Ugiriki. Tuendelee na huyu mwanamke Iris. Wagiriki wa zamani walimchukulia Iris mwenzake wa kike wa Hermes, naye huyu ni mungu. Yeye aliwahi kuwa mjumbe kutoka mlima Olimpiki. Na ukiangalia sehemu nyingi za hawa jamaa, hii sehemu ya Olimpiki ilikuwa ni sehemu ambayo miungu wengi wanakimbilia na kwenda kujificha huko. Wakifanya maasi wanakwenda kujificha huko. Ikumbukwe tu hata yule mungu Medusa aliweza kujificha huko mpaka anakatwa kichwa. Angeumia au angebeba mtungi wake kupata maji kutoka baharini na kuibeba ndani ya mawingu. Hadithi zingine pia zinashikilia alitumia mtungi wake kukusanya maji kutoka kwa mto Styx, mto wenye kivuli unaotenganisha ulimwengu wa dunia wa wanadamu kutoka kwenye eneo la nchi ya maji. Wagiriki wengi walimwona Iris kama kiungo muhimu katika wanadamu na ulimwengu wa miungu. Hebu tuangalie maisha na familia ya Iris. Vyanzo vingi vinaelezea Iris kama binti wa wingu la Oceanid Nymph Electra na Thames, mungu mdogo wakati mwingine anayehusishwa na bahari. Angekuwa mmoja wa wajukuu wa Titan, yani Titan Oceanus. Lakini pia wengine wanasema upinde wa mvua wake ulionekana mara kwa mara angani juu ya miili ya maji, yani juu ya uso wa maji. Hadithi zinatofautiana juu ya maisha yake kama mtu mzima, lakini hadithi zingine zinaelezea yeye kama hajaoa na kimsingi mjumbe wa miungu ya Olympic, yani huko Olympic, na huko ndio sehemu pekee ambapo miungu wengi walikuwa wanakimbilia huko. Yani hii miungu ambayo naizungumzia ni miungu wanadamu, miungu mtu anazaliwa wanamfanya kama mungu. Lakini katika sehemu zingine wanasema kwamba alipendana sana na Neophilos, yani mungu wa upepo wa magharibi. Hawa wote ni miungu. Walikuwa na mtoto wa kiume aliyeitwa Pothos. Sasa mungu anazaa na mungu, maajabu sana haya, ambaye alitafsiri desire, yani alitafsiri upendo. Sasa tuangalie Iris kama mjumbe. Mara kwa mara alitumia mtungi wake kutumikia nectar kwa miungu na miungu kwenye mlima wa Olimpiki. Wakati miungu hii ya jadi ya Ugiriki yahitaji kutuma ujumbe kwa miungu mingine au kwa wanadamu, wakati mwingine wangeuliza Iris kupitisha maneno yao. Angeweza kusafiri haraka sana kutoka mlima Olimpiki kwenda duniani na waliweza hata kwenda haraka kuzimu. Hii ndo miungu ya kale ya Ugiriki, yani kwenda kuzimu ni kawaida, kusafiri ni kawaida, na hii miungu wakati mwingine hata kuadhibu wanadamu ilikuwa inaadhibu, yani Mungu anaadhibu wanadamu wake. Wagiriki wengi wa kale walimchukulia Iris mmoja ya miungu mrembo zaidi.
Wagiriki wa zamani walimwelezea kama mwepesi mwepesi na kupendekeza kuwa anaweza kujibu maombi haraka katika hadithi. Lakini pia yeye hubeba vyama vya ishara na ujumbe na mawasiliano. Huyo ndiye aliyekuwa mungu Iris. Yani huyu mungu alikuwa anatoa ishara za upinde. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukiona masuala ya upinde wa mvua, basi ujue kwamba huyo mungu ndiye anaendelea kuenziwa. Hizo ni imani za Kigiriki na ni mythology tu za Kigiriki, si za kweli tunazoziona sisi au tunazoziamini sisi. Mtazamaji, toa maoni yako, nitaka nikujuze tu kwa baadhi ya miungu ambayo ipo iliendelea kuishi huko zamani za kale Ugiriki, na watu mpaka sasa hivi wengine wanaendelea kuienzi na ipo katika historia. Asante, ulikuwa na mimi Asim Sadat. Kama una lolote unajua zaidi kuhusu miungu ya mythology ya Kigiriki, basi unaweza ukatoa comment hapo chini. Nikuage kwa kusema bye bye, asante, usisahau kusubscribe.